Acha bwana.
Messi kwenye mechi ya Yanga leo ameshuhudiwa Celestine Ecua. Jamani, Yanga hii ya msimu huu injinia alikuwa na kila sababu za kuambia ndio usajili wangu bora nilowahi kuufanya. Hebu ashumu katika timu moja hiyo, sawa? Hiyo timu nilikutajia, kumbuka. Kikosi cha Yanga nikukupa upange, ukimweka huku Koma, ukimweka huku Pacome, ukimweka Doumbia, ukimweka hapa anacheza na tuseme na chini yake nani wewe nani huyu?
Ehe. Ndio. Ehe.
Juu yake Boeli, chini ukamweka Celestine nani Lassine Kouma. Namba 6 ukimweka Balakonte, 4 na 5 ukimweka Dickson Job na Frank Assinki. Huku ukimweka Tshabalala, ukimweka nani yule Mwenda. Angalia sabu sasa, nakutajia. Ibra Bacca sabu, Boka sabu, Maxi sabu, Duke Abuya sabu, Mudathiri Haya sabu, Mzize sabu.
Sabu.
Jamani, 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 jamani.
Edmund John Chikola inatosha.
Edmund John sabu, Chikola sabu. Jamani, niwaambie kitu ndugu yangu, kuna muda muache kujifariji, msiwafariji, waambieni ukweli.
Sasa na wao kikosi chao si kipana Baraka.
Wataje, wataje,
Kikosi cha
Wana Nabi Kamara, wana Neo Maema, eh?
wataje mama yangu. Kikosi cha kwanza tu.
Besa mimi namjua. Besa ni rafiki yangu sana, sijui umeelewa.
Hawana sabu. Hawana sabu.
Besa namuelewa vizuri.
Wana Kante.
Besa, ngoja nikwambie kitu.
Ehe.
Unaweza ukawa na kikosi kipana, quality ya wachezaji.
Si ndio ile tuloiona?
Unayo?
Quality unayo. Leo kama ni mtu wa mpira utagundua Yanga katika upande wa fitness wameongezeka. Kocha wa fitness anafanya kitu kikubwa sana. Ndio maana unaona Yanga ambayo inacheza kwa spidi ikiwa inashambulia, lakini pia inautaka mpira kwa spidi na kwa kasi sana. Kila mchezaji anakaba. Leo Aziz Andabwile kageuka kama under 20. Au hujaona?
Kama Hamza alipogeuka kwa kiungo siku ile.
Hamza,
Eh.
Aya, ya.
mama yangu we. Hamza yule Hamza.
Wewe wanataka wasafirishe asubuhi.
Kwa hiyo namba 6 unamweka Hamza. Muda huo Pacome ndo anamtafuta.
Hamza mbona anazima tu.
Kuzima anazima.
Rushaini muda huo anatafuta na nini Celestine Ecua.
Hatukatai.
Lakini Baraka, unawezaje kutafsiri kikosi mabadiliko ya vikosi mara tatu kwa dakika 90?
Naomba nivue kwanza waione unajua napata joto kwa sababu unanitajia wachezaji wa ajabu ajabu.
Pole. Pole, acha nikushikie, pole.
Nishikie. Unasema?
Ehe. Unawezaje kutafsiri kikosi bora kwa dakika 90 mabadiliko yamefanyika zaidi ya wachezaji wote wamecheza?
Ndio maana nakwambiaje, mtu wa mpira hawezi kuzungumzia kikosi bora. Atakachokifanya ni kuangalia individual performance. Wanayanga leo wamekuja kuangalia individual performance. Lassine Kouma anachezaje? Kila mtu karidhika. Sawa. Celestine Ecua anachezaje? Kila mtu karidhika. Sawa. Offen Chikola anachezaje? Kila mtu karidhika. Anamwangalia yule anaitwa nani yule? Kuna yule full back, center back jamani, yule jamaa katulia.
Bado kuna Nkane.
Jamani kuna kazi pale ya Dickson Job na Ibra Bacca, kazi wanayo.
Bado Nkane hapo.
Sio umeelewa? Yaani mimi naambia kuna Mohamed Hussein Zimbwe jamani, afu mbona hujaniuliza Tshabalala? Wewe ushiki muona Tshabalala anavaa jezi ya Yanga. Leo watu wamemshuhudia Tshabalala. Kwanza alivyotambulishwa kafurahi kwa madaa namna hii kwamba nimezikimbia shida mimi jamani. Nimekuja kwenye raha na furaha.
Watafute Simba Day yoyote aliyecheza.
Nimekuja kwenye makombe.
Hamna Simba Day yoyote aliyefurahi.
Nasemaje, nasema wamemleta huku kwa ajili ya kula pension tu.
Pension mtu anafurahia vile. Mtu anafurahia vile pension.
Si ndo ya uzeeni eti.
Pension mtu anajua anaelekea kufa, anapewa hela kwenda kumzika, unafurahi vipi? Yule anafurahia makombe. Mimi nimeshuhudia Simba Day kibao, sijawahi kumuona Tshabalala anatambulishwa na furahi, sijawahi ona.
Acha bwana.
Hajawahi. Hajawahi.
Sijawahi ona. Alafu za ndani, kocha wa Yanga bwana kaahidi kucheka tarehe 16. Tarehe 16 ndo mtaona meno yake. Muda huo kashamshona mtu goli 4-5 kwa Simba ile inayocheza slow motion ile. Ile Simba ile mama yangu anatafuta na muwali, yani watamtafuta muwali Yanga ile nyundo. Jamani, nimeloga.
Shika hiki cha nani? Amelipua na nini tuondoke. Shika hapa.
Naloga.